Hasa kipindi hiki ambacho watoto wetu wako likizo. William, na kuona karibu. Na mwongeaji wetu mkubwa anaitwa Lynnchristin. Lynnchristin atatujoin soon. Kama ukiwa una comment, ukiwa una wazo kwa kipindi hiki ambacho tunamsubiria Lynnchristin ya join kwa ajili ya kutupa mada yetu ya leo, tafadhali naomba weka kwenye comment na tutaisoma na watu wote wataweza kuiona. Asante sana, asante kwa kutujoin. Naona imeandikwa Galaxy A71. Asante sana kutujoin, na topic yetu leo tunazungumzia hatari za mimba za utotoni kwa watoto. Tunakubaliana wote kwamba shule ni sehemu pekee ambayo inawaweka watoto wetu bize, na ni sehemu ambayo inawafanya watoto wetu mara zote wajikumbuke kwamba wao ni watoto na wanatakiwa kujilinda. Lakini kwa sababu kwa sasa hivi hawaendi shule, wako nyumbani, wako idle, wako hata kama wakiwa na simu, na hakuna kitu ambacho mimi nakiona ni kigumu zaidi kwa watoto, hasa tunapowaachia simu kwa ajili ya kufanya hizi holiday packages. Na kama tukiwa tunapokuwa tunawaachia simu, monitoring yao ikoje, wanajifunza nini baada ya masomo, ni kitu cha kujiuliza pia nacho sana. Na kama tukitaka kuwatengeneza watoto wetu vizuri, ni lazima tuhakikishe kwamba tunavifanya hivyo vitu vyote kwa pamoja. Msubiri Lynnchristin, ukiwa na swali, ukiwa na maoni, tafadhali weka kwenye comment na sisi tutaifanyia kazi comment, na tutakuwa ni moja ya sehemu ya sisi wote kujifunza. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawakinga na hii hatari ya mimba za utotoni. Salum, karibu sana na tunafurahi kuwa na wewe kwenye mkutano wetu. Karibu sana.
Hello.
Sija mute mtu yoyote currently, kwa hiyo unaweza kutoa point yako sasa hivi. Just nyoosha mkono, I'll point you, na wewe utaweza kuongea na kutoa maoni yako wakati tukiwa tunamsubiri Lynnchristin ambaye ndo leo ni mtaalamu wetu, ndo expert wetu wa siku hii ya leo. Kwa hiyo karibu sana. Kama una chochote cha kuongelea kuhusu swala zima la hatari ya mimba za utotoni kwa watoto wetu, karibu sana wakati tunamsubiria Lynnchristin. Tunajua kabisa kwamba kipindi hiki ambacho watoto wako nyumbani, hatari hiyo ni kubwa sana. Na kama hatari hiyo ipo kwa ukubwa, basi sisi wazazi tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu? Hapa tusimwongelee tu mtoto wa kike, tumuongelee na mtoto wa kiume ambaye na yeye yuko kwenye hatari ya kumpa mtoto wa kike ujauzito. Mwisho wa siku wote hawa ni watoto, na kama hawa wote ni watoto, ina maana ni jukumu letu sisi wote kuhakikisha tunawatengeneza watoto wetu katika namna ambayo wataweza kujiepusha na hili swala zima la mimba za utotoni. Kipindi hiki ambacho watoto wako majumbani, wengi tunajikuta tumewaweka kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, na wamekusanyika pamoja. Ni saa nyingine ni ndugu wana relate, lakini ni wakubwa, kuna teenagers, kuna wadogo. Tunawaepusha vipi na masuala mazima ya wao kuweza kujiingiza kwenye vitendo ambavyo vinaweza vikawapelekea wao kuweza kupata hizi mimba za utotoni, kwa sababu ukweli ni kwamba zipo na vitu vingi vinaendelea huko majumbani. Kuna kama una swali tafadhali liweke kwenye yes. Okay, unainua mkono. Okay, nimekuona. Karibu na William, karibu.
Habari za jioni.
Hello?
Hello, unanisikia? Habari za jioni.
Yeah. Salama tu, habari yako William?
Salama, naitwa William Nathan, niko Sumbawanga, mwalimu.
Ndio.
Kwa kweli kimsingi ninashukuru kwa mada kama hii kutolewa siku hii ya leo. Japo tunamsubiri mwezeshaji afike, lakini pia itakuwa ni jambo zuri kama tukizungumza aidha kama wazazi au walimu, tukilizungumzia kwa undani na hatimaye tuweze kupata ufumbuzi wa Wa kujaribu kuzuia matokeo ambayo yanaweza yakawa ni hasi kwa watoto wetu.
Ndio. Ni kweli.
Ninachotaka kusema ni kwamba kwa sasa hivi watoto kukaa nyumbani inaleta shida sana, hasa kwa wazazi ambao kimsingi wanakuwa wametoka wamewacha watoto nyumbani, alafu na wao wanakuwa wameenda kazini. Kwa maana kwamba watoto wanabaki peke yao kwa muda wa masaa yasiyopungua 8 au zaidi.
Ni kweli.
Sasa kama kuna hali hiyo na watoto wanaachwa zaidi ya masaa 40 kwa wiki, kwa kweli huwa inaweza ikaleta shida.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa pamoja labda mwongozaji wetu atakachokiongea na sisi tunaweza tukachangia vizuri zaidi, kwa sababu kimsingi atakuwa amejiandaa vizuri, unaelewa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo anaweza akatupitisha kwenye masuala ambayo tunaweza tukachangia sisi kama washiriki wa kikao hiki. Mimi ya kwangu kuzungumza ni hayo tu.
Asante sana William, ni kweli kabisa kama ulivyosema. Ukweli ni kwamba wanavyokaa nyumbani wako kwenye hatari zaidi, na wewe kama mwalimu unajua vitu vingi kuhusu watoto. Tusaidie William, mwalimu William, kwa sababu wakiwa shuleni na wakiwa nyumbani, labda ni vitu gani wanavikosa wakiwa nje ya maeneo ya shule, vitu ambavyo vinaweza vikawapelekea sasa kwenye kuingia kwenye swala zima la kujikuta wamejiingiza kwenye masuala ya mimba za utotoni?
Kimsingi wanapokuwa shuleni jambo moja muhimu ni kwamba kimsingi wanakuwa kwenye ulinzi fulani kwa muda wa masaa kama 8 mpaka 12 wanakuwa katika ulinzi, lakini wanapokuwa nyumbani ulinzi kwa kweli unakuwa bado kuna mashaka makubwa, kwa sababu wanapokuwa nyumbani kunakuwa na mazingira ambayo yanaweza yakachangia kwa kiasi kikubwa aidha kuwa na kupata mimba za utotoni au kubadilika kuwa na tabia ambazo ni hasi kwenye jamii.
Ndiyo, ni kweli.
Kwa maana ya kwamba tunapowaacha nyumbani wanaweza wakabaki nyumbani labda pengine na house boy au house girl, kuna watoto wa majirani. Kwa hiyo kama wazazi hatujui huko nyuma kitu kinachotokea ni nini. Kwa hiyo kubwa zaidi yani ni kuhakikisha kwamba kwa kweli inakuwa ni ngumu sana na inafikirisha mno. Ni hivyo.
Naona Lynnchristin naye ana join, yuko na sasa hivi ataingia, ana connect. Kwa hiyo muda si mrefu ataingia, atakuwepo na atatupitisha kwenye alichotuandalia leo. Nimemwona, nimeshamruhusu, tumpe muda, lakini wakati huu tunamsubiria na join. Kama kuna mwenye kutaka kuongea chochote tena, karibu, nyoosha tu mkono na au kama una swali la kumuuliza mwalimu. Hapa tuko na mwalimu, wazazi tuko wengi, na naona kuna wazazi ambao pia wamekuja na watoto wao. Mwalimu William, kuna wazazi hapa ambao naona wako na watoto wao kabisa. Tunaweza kuongea na watoto pia, lakini tunaweza kuongea na wazazi hapa, kwa sababu unaona kuna wazazi wamejoin wako na watoto wao. Kwa hiyo una swali kumuuliza mwalimu ambao linaweza likatusaidia wote, tafadhali weka comment yako hapa na tutasaidia na mwalimu atatusaidia pia kutuongoza. Tunashukuru kweli leo kuwa na mwalimu kwenye mkutano wetu, kwa sababu tunahitaji maoni yenu sana. Lengo watoto wetu wote warudi shule wakiwa salama, watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume pia. Kwa hiyo tunashukuru kuwa na mwalimu leo ambaye ni mdau mkubwa sana kwenye hili. Kikubwa tunaangalia hatari ya mimba za utotoni kwa watoto wetu. Tunakubaliana kwamba kipindi hiki ambacho miezi 3 watoto wako nyumbani, watoto wako hawaendi shule, na mbaya zaidi hawaruhusiwi kutoka nje ya mazingira ya nyumbani. Wako nyumbani kaka, dada, wako na wasaidizi wa kazi, wako na saa nyingine kuna ndugu amekuja kututembelea, au sisi tumewatembelea kwa ndugu zao, au sisi tumewapeleka kwa ndugu zetu kutembea. Hatari yao, athari yake ni kubwa sana. Nafikiri Lynnchristin umefika, unatusikia Lynn?
Nawasikia.
Okay, thank you. Karibu sana my dear.
Asante, habari?
Salama tu, habari yako?
Nzuri.
Labda nikutambulishe kidogo kwa washiriki. Washiriki wengine bado wanakuja, wengine wana Lynnchristin yeye ni mtaalamu wa zaidi ya miaka 7, anajihusisha na miradi ya vijana na wamama wadogo, young mothers, na ni mradi ambao ameufanya kwa muda mrefu. Ana mambo mengi sana ambayo anayajua kutoka kwa watoto, na wengi wao ni wale ambao wametoka shule na kupata ujauzito. Kwa hiyo ana kitu ambacho anaweza kutusaidia sisi wazazi, sisi walezi, na ili tuweze kusaidia na watoto wetu na jamii yetu kwa ujumla. Lynnchristin, karibu. Kama nimeongea shallow, tafadhali jitambulishe kwa upana zaidi ili watu waweze kukuelewa zaidi.
Asante sana. Kwanza umenitendea haki, umenitambulisha vilivyo. Kwa jina mimi naitwa Lynnchristin Gregory Sote, ni mfanyakazi wa shirika la Ilula Orphan Program ambalo lipo Iringa, Tanzania.
Ndio. Tunaangalia hatari ya mimba za utotoni kwa watoto wetu hasa kipindi hiki cha likizo. Kwa uzoefu wako, labda tukijua hatari kubwa yani iko kwenye upande gani zaidi, kwa sababu tuko na watoto wetu nyumbani, hawaendi popote, hawaendi shule, wapo nyumbani. Hatari kubwa ipo kwenye kitu gani, Lynnchristin?
Hatari kubwa iliyopo ni mtoto kukaa bila program, cha kwanza, lakini pia mtoto bila kufuatiliwa. Yaani labda ni mzazi au mlezi, unaamka asubuhi, unaondoka, unaenda kazini, unarudi jioni. Yule mtoto anabaki mwenyewe, labda ni nyumbani, anaamua yeye mwenyewe kutunga program. Nitaenda kwa kina Asha, nikitoka kwa kina Asha nitaenda kwa Juma, nikitoka kwa kina Juma nitaenda kusuka. Anajua mida fulani baba au mama atakuwa amerudi, basi na yeye anarudi. Kwa hiyo ni hatari kubwa kama mtoto hafuatiliwi na hakuna ratiba ya mzazi kuelewa kwamba huyu mtoto anafanya nini kwa wakati fulani.
Okay. Na hiyo ni changamoto kubwa kwetu kwa sababu sisi tunawaacha nyumbani na wao sisi tunakwenda kazini, wanajimonita wenyewe. Na mbaya zaidi, Lynnchristin, tunawaachia simu kwa ajili ya hizi holiday packages. Una kipi cha kusema kwenye tunavyowaachia watoto wetu simu, sisi hatuko nyumbani, wao ili waweze kufanya hizi holiday packages?
Kwanza kitu kikubwa ambacho sasa hivi naona ni changamoto sana ni teknolojia. Yaani huwezi ukasema kwamba kwa sababu teknolojia ipo, wewe hujajua jinsi gani ya kuimiliki ile teknolojia iwe kwa manufaa ya kwako na ya mtoto, basi unaamua kusema hamna kutumia simu, hamna kuangalia video, hamna si kufanya nini. Kiukweli ulimwengu huu haiwezekani maisha bila teknolojia. Kwa hiyo cha msingi ni mzazi kujua jinsi gani ile simu itamsaidia kijana wako, ni vitu gani ambavyo anaweza akaangalia, ni program zipi ambazo za kajiunga, na ukamwambia pia madhara.
Ni kweli.
Kwa mfano, tuna tatizo moja pia la vijana, unakuta kwamba ametuma picha ambayo wakati mwingine ile picha mtu akishaitumia baadaye akishakuwa nayo anaweza akaitumia jinsi anavyotaka yeye. Unakuwa hauna control kitu ambacho tayari ulisha post, kama ni picha au ni maneno. Na hiyo inapatia vijana wengi sana msongo wa mawazo. Kwa hiyo kama mzazi huwezi ukalea kwa kizazi hiki cha teknolojia kwa kusema usiangalie sijui video, usicheze.
Sio rahisi.
Hapana. Kikubwa ni kuangalia ni jinsi gani unaweza ukamfundisha hiyo teknolojia ikamsaidia yeye kwa manufaa yake.
Kuna hata
Na zile package, nakubaliana na walimu kutuma package. Nakubaliana na walimu kutuma package, lakini tukubaliane jamani, hata sisi watu wazima online studies ni very difficult. Yaani inahitaji uwe umejitoa, inahitaji uwe na commitment ya hali ya juu, unahitaji uwe goal focused. Sasa kwa watoto tu kuwapa package alafu wafanye, wakati mwingine ni kuwachosha, ni kuwakaririsha, alafu ajifuatilie mwenyewe katika umri mdogo. Uhalisia wake kwangu mimi huko 50/50.
Uhalisia wake ni 50/50. Okay.
Nafasi ya wazazi ni kusimamia watoto, lakini sisi wazazi tunaona kwamba ili tuweze kuwa huru na sisi ni bora tuachie teknolojia. Muda wetu tunaosema tunawaacha wao zaidi kuliko sisi kusema tunawasimamia, hasa kipindi hiki ambacho ni cha likizo. Na kinachoonekana kwa wengi ni kwamba ili kumwepusha asitoke nje, asifanye nini, bora umwachie simu na bando, atulie akae kwenye teknolojia. Tunaenda wapi Lynnchristin?
Kwanza kabisa sijui, mimi naamini mtaji mkubwa wa binadamu yoyote ni akili yake. Kitu gani unakijaza akilini mwako? Ni bora mtu akazurure, tena bora akiwa anazurura, anafanya exercise, anatembea labda huko barabarani, anafanya michezo, kuliko ukampa simu ukiamini kwamba bora akae nyumbani awe na bando atasoma. Imagine pale unacheza akili yake na saikolojia yake, na vitu tunavyoviona kwenye TV, tunavyoviona kwenye simu, zina asilimia kubwa sana ya kuinfluence maisha yetu. Ghafla mimi nataka niishi kama Kim Kardashian. Naanza kumfuatilia Kim jinsi anavyokuwa, sijui wazazi wake nani, ghafla naanza kumjibu mama yangu. Hiyo simu kama kwa unasema kuna package ya masomo, kila kitu ratiba yake, na ndio hapo walimu wanatushinda.
Yeah. Nafasi ya mwalimu sasa hivi kipindi cha likizo, lakini tunaamini kwamba walimu tunavyoamini wapo kazini, walimu wanalipwa mishahara, watoto wetu wako nyumbani. Unahisi walimu wafanye nini ili kuweza kuwasaidia watoto wetu walioko manyumbani? Achilia mbali swala la kuwatumia holiday package, wanatakiwa kuongea nini na sisi wazazi? Kwa sababu ikishatuma holiday package ni kwamba mzazi unajijua wewe mwenyewe na mtoto wako wanachotaka ukusanye. Ni nini tunatakiwa walimu wanatakiwa kutusaidia nini sisi wazazi ili tusifike huko kwenye mimba za utotoni?
Sasa unajua mwalimu, tukiachana na yule ambaye ameajiriwa na amelipwa, mpaka wewe unampeleka mwanafunzi, yani unampeleka mtoto wako shuleni, wewe ndio mwalimu wake wa kwanza. Na mimi huwa sikubaliani na wale wazazi ambao anakuja kumwambia mwalimu, huyu mtoto amenishinda. Yaani mimi kama mtoto na wewe ndio mzazi wangu, wewe ndio mwalimu wangu wa kwanza. Mimi nadhani walimu wamefanya kwa nafasi yao, kwa sababu kipindi hiki ambapo tumekutwa na janga la corona ni ngumu sana kusema kwamba utafanya visit, hata tuition zikikatazwa utakusanya watoto 10 au 7, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi naona kwa upande wa walimu kweli wametimiza majukumu yao, kwamba kile ambacho kama watoto wangekuwepo wangewafundisha, wamewapa na nyie wazazi. Sasa ni lako na wewe mzazi kutumia muda wako kuwa na mtoto wako. Sidhani kama kuna kitu ambacho walimu walitakiwa wafanye zaidi, kwamba watajirekodi wanafoka, watajirekodi kwamba umuhimu wa elimu, jamani watoto ni ngumu.
Yes,
Kwa hiyo mimi nadhani kwa nafasi ya walioifanya walimu mpaka sasa wamefanya vizuri tu.
Kuna swala la sexual violence, ule ukatili wa kingono, ambapo tunaona kwa mfano sasa hivi mzazi ukitoka nyumbani anabakia watoto, wasaidizi, sijui walinzi, na hatari ya sexual violence kwa watoto unaiona ipo kwa ukubwa gani?
Inategemea na nature ya familia na malezi yaliyoko humo ndani. Na ninaposema malezi ninamaanisha kwamba unatumia muda gani na wakati gani kuongea na vijana wako juu ya malezi. Kwa mfano, nilisoma kwenye WhatsApp kwamba kuna watoto wawili ni ndugu na wamepeana mimba.
Exactly.
Ujauzito. Sasa ninawaza kwamba tulikosea wapi au walikosea wapi, tatizo ni nini? Lakini mimi ninaamini kabisa kama ni mtoto ambaye amelelewa kwenye maadili ya Kikristo, ana hofu ya Mungu, ni ngumu sana kwa wewe kuanza kufikiria mapenzi na kaka yako. Inamaanisha hata hapo swala la dini, swala la kiimani kwenye hiyo familia halijakaa sawa. Lakini ya pili, sijaelewa kuna mazoea gani ambayo binti unaweza ukawa huru chumbani kwa kaka yako na mama anaona au baba anaona kwamba huyu anaingia chumbani kwa huyu anakaa masaa mawili matatu na umri umeshaenda. Kwa hiyo ni vitu vingi. Kwa maana inategemea na maadili ya familia na jinsi gani ambavyo mzazi anatumia muda wa kuongea na vijana wake kwamba wewe ni wa kiume, mabadiliko yako yako 1 2 3, inatakiwa ufanye 1 2 3. Je, marafiki zako ni wa namna gani?
Kikao na marafiki zako mnaongea nini, kitu gani, ni ule ukaribu. Kwa hiyo kikikosekana hicho, kwenye masuala ya sexual violence.
Okay. Sexual violence.
Habari za
Dada Harriet, kuna kitu unataka kuongea eh?
Nilitaka niongeze, samahani, nilipata shida ya mtandao kidogo nikachelewa.
Karibu sana dada Harriet.
Asante. Pia katika hiyo mada ya sexual violence, nina kitu cha kuchangia kidogo hapo.
Ndiyo.
Kitu ambacho ninakiona kwa uzoefu wangu pia ni wazazi wengi katika maisha ya kawaida kabisa, nyumba zetu zinakuwa sio nyumbani. Kuna tofauti ya nyumba na nyumbani kwa ninavyoelewa mimi.
Yes. Yes, ni kweli.
Tunaposema kwamba nyumbani ambapo panatakiwa kwanza pawe na mazingira rafiki ambayo yatamfanya yule mtoto ayafurahie. Na imekuwa kawaida sasa ya wazazi kwamba wao wanakuwa busy na maisha ya kutafuta pesa, wanashindwa kutengeneza mazingira ya nyumba zao kuwa nyumbani. Wanachorudi ni kuangalia tu mtoto amekosea nini, amwabuse, amfokee, afanye nini. Kwa hiyo mtoto anatafuta furaha saa zote. Kwa hiyo ndio pale mtoto anapoona furaha ya kukaa na kaka yake kwa muda mrefu, na pale ndio sasa shetani anapoingia kwamba inapokaa sex tofauti bila kuwa na elimu ya kutosha hao watoto, au akakaa hata na mjomba au na shangazi au na mtu yoyote ambaye yuko katika ile familia, akapata ile furaha, akapata kile kitu ambacho anakitaka, ni obvious huyu mtoto tutakuwa tumemexpose kwenye sexual violence, kwa sababu wazazi hawatengenezi mazingira ya nyumba kuwa nyumbani. Wengine wanafanya nyumba zinakuwa polisi, wengine ni mahakama, ni kumhukumu tu mtoto asubuhi mpaka jioni, hata kule kumsifia, kumencourage kwa kitu anachofanya, lakini pia kuhakikisha kwamba at least zile kazi za nyumbani mtoto unamshirikisha kile ambacho wewe mama unafanya, unamshirikisha mtoto wako, mnakuwa mnafanya pamoja. Yale ni mazingira mazuri, lakini pia inakusaidia kumsoma yule mtoto, mtoto wako ana tabia gani na anapenda nini. Na wakati huo unatengeneza muda wake mwingi kuwa anajifunza vitu vingine vya nyumbani instead of kukaa kwenye simu na kukaa na watu ambao sio salama kwake.
Asante sana dada Harriet. Lynnchristin upo?
Ndio.
Okay, umemsikia dada Harriet, una chochote cha kuongezea hapo?
Amenifurahisha kwamba alivyosema pia mtoto anatafuta furaha. Kubwa sana ambacho nadhani katika malezi wakati mwingine tunasahau, tunakuwa tunataka mtoto awe katika njia sahihi bila kujali furaha. Mtoto anaweza kaa katika njia sahihi lakini ukahakikisha pia furaha. Tabia ya kumsimanga mtoto akitoka kuambiwa hajui kuosha vyombo, hajui kazi, atakuja kuambiwa mvivu. Akitoka kwenye uvivu atakuja kuambiwa sijui wewe utakuja kuwa fulani. Yaani ni serious. Na hata mzazi akija unajua kabisa kwamba mama ataanza na bustani, mama ataanza na kuku, mama ataanza na kitu fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba kweli mtoto anatafuta faraja sehemu. Sasa ndio hiyo faraja iko wapi? Anapiga stori na mlinzi, anapiga stori na sijui kuna mjomba au kuna ba mdogo, na mwisho wa siku huwezi kujua, yanaweza yakatokea mengi.
Okay.
Lakini pia
Okay. Okay, Harriet, endelea.
mbali kwamba pamoja na hiyo tunasema kwamba mtoto anahitaji furaha, lakini pia mtoto anahitaji eneo la kusemea. Kusema mazingira yawe rafiki au mazingira yawe nyumbani, yani mtoto anahitaji mahali pa kusemea. Watoto wanakutana na changamoto nyingi kabla mtu hajafikia kwenye ile kitendo chenyewe cha sexual abuse, kuna mazingira yanakuwa tayari ameshayaona. Kwa hiyo pia tunapotengeneza mazingira rafiki ya wewe kuwa rafiki na mtoto wako, kuwa unaongea naye, kukawa naye karibu, inamsaidia yeye kuona hapo ni mazingira, hapo ni mahali salama pa kuelezea kile ambacho anakiona, kile dalili anayoiona ambayo kwake sio ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo naongezea hapo kwa dada anaposema katika furaha mahali pa kusemea pia watoto wanapakosa, ndio pale anakwenda kuongea na mtu mwingine ambapo kule sasa anakuwa anaingia kwenye hatari zaidi. Asante.
Mimi nilikuwa kuna kitu nataka kujiuliza. Hivi tuna hawa watoto sisi wazazi Tunaiona hii hatari kweli au sisi tumerelax kwa sababu tunaona watoto wetu wapo, tunaingia, tunatoka, tunafoka, ukifoka kitu kinafanyika, maisha yanaendelea. Tunaona kuna mzigo tunao kweli kwa uzoefu tu.
Mimi naona wazazi wako ambao wanaona hii hali. Labda nikupe tu ka ushuhuda kadogo kwamba kuna siku nimemtembelea mtu mmoja nyumbani kwake, nikakutana na scenario kwamba watoto wameambiwa wasitoke, lakini yule kijana asubuhi tu anaondoka, anakoshinda wazazi hawajui. Mama anamwambia ukienda kushinda huko uhakikishe unakula huko huko usirudi hapa. Kumbe yule mtoto sijui anakwenda kwenye soko, anabeba beba mizigo, anapata hela, anakula na chips na anarudi. Anaona kwamba okay, kumbe tatizo ni mimi tu nikirudi nisile. Basi anakwenda huko, anahakikisha huko huko anakoenda anapata buku yake, anakula chips, anarudi. Kwa hiyo kuna wazazi ambao wanaliona tatizo lakini hawajui wafanye nini. Kwa hiyo hapa ndio tunarudi kwamba tunahitaji kuwapa elimu zaidi wanawake. Kuna watu wanaona tatizo na hajui aanzie wapi, na wengine wana mazingira magumu. Mtu ana chumba kimoja, bila hata kusema chumbani kwa mama, kuishi kwamba ni ngumu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo wengi yanawatatiza na hawajui wafanye nini. Nafikiri hapo tunahitaji sasa tuongeze nguvu, tuone tunaisaidiaje jamii.
Lynnchristin, umekuwa ukifanya kazi na young mothers kwa muda mrefu. Hello.
Nakusikia.
Unanisikia? Umekuwa ukifanya kazi na young mothers kwa muda mrefu na una uzoefu zaidi na jinsi gani ambavyo kule kuachiwa mabinti wanaathirika kwa kiasi gani, ile thamani yao wanaiona ipo au haipo kwa kiasi gani? Hebu tusaidie kwenye hilo kutokana na uzoefu wa kazi yako na jinsi ulivyokaa muda mrefu na mabinti.
Kwanza kabisa kitu ambacho nimejifunza, kuna wakati mkubwa sana wa binti yule ambaye anaachiwa majukumu. Yaani sasa nikiangalia mazingira ya kijijini, unakuta kwamba binti mama anaondoka saa 11 anaenda kulima. Akienda kulima huko anafika kwenye saa 12 labda na kilabuni mpaka aje nyumbani saa 2. Binti ambaye labda yuko form 1 au form 2 ndio anayetunza ile familia. Na hii changamoto inakuja sana kwa kina baba ambao hawatekelezi majukumu yao 100%. Kwa hiyo inabidi mama abebe mzigo wa familia. Anaishije watoto wapo, lazima afanye vibarua, lazima aende shambani, aende wapi. Kwa hiyo unakuta binti ameachiwa majukumu makubwa na wadogo zake wawili watatu nyuma. Hawajanywa chai, hawajala chakula cha mchana, mama anakuja kutokea jioni na wakati mwingine amechoka au amelewa. Kwa hiyo pale pale inatokea advantage, kuna kijana ambaye anaona yale mazingira. Binti anaanza kupata relief sehemu, anajieleza. Akijieleza, mwisho wa siku anapata mimba. Na wanaume wengi sana,
Okay.
sijui ni gratitude au nisemeje, lakini akishakupa kitu sasa kwa binti, akishaona anatumia ile fursa kwamba hapa hata kama nikimsaidia, nimemsaidia shilingi 10,000 au shilingi 15,000, mimi nikiomba siwezi kunyima. Sasa na binti hana elimu ya uzazi wa elimu ya masuala ya uzazi wa afya.
Yeah. Mpango.
Anashika ujauzito, lakini anashika ujauzito ni kwa sababu aliachiwa pia majukumu muda mrefu peke yake.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo binti yoyote ambaye anafanya majukumu yale ya kiutu uzima haoni hata ile thamani kwamba mimi ni msichana wa namna fulani na mahitaji, yani kama vile ni msichana mwingine, anakuwa amekimbilia vitu vingi, na hata wakiwa ishakuwa ni wana watoto wao, unaona kabisa binti ana miaka 17, lakini ukimwangalia alivyochoka na mambo anayofanya, unaweza ukahisi ana miaka 30 au ana miaka 20 na.
William, Mwalimu William, ulikuwa una cha kuongeza? Nimeona kama umenyosha mkono.
Nilikuwa nataka kumpongeza kidogo Lynn kwa ule utangulizi wake, hasa kwa upande wa wanafunzi. Nafikiri hapo nasikia vizuri?
Tunakusikia, tunakusikia.
Haya, ndio. Sasa kuna kitu kimoja ambacho Lynn yeye amejaribu kujihoji kwamba tunaelekea wapi hasa katika swala zima la kuachia simu watoto, kwa maana ya kwamba teknolojia.
Kwamba simu inaweza ikawa na vitu vingi, inaweza ikawa na mambo mengi, lakini baadaye ikaweza kuwaharibu watoto.
Yes.
Na kuna kitu ambacho kwa sasa hivi tunatakiwa kufahamu baada ya hii likizo ya COVID-19 ni kwamba huenda kukawa na mabadiliko makubwa katika swala zima la elimu. Tumeona kwamba kufanya masomo kwa njia ya mtandao kwa maana ya online programs ni ngumu sana kwa watoto wadogo pamoja na watu wazima. Lakini ninafikiri binafsi kwamba simu bado itaendelea kuwa muhimu kwa familia, hasa teknolojia itakapobadilika na kuhakikisha kwamba simu itakuwa ni rafiki na ambayo itatumika kwa mazingira ya kumsaidia mtoto kuweza kupata package akiwa nyumbani. Na kitu hiki kama kikifanyika kitaweza kuwasaidia watoto, pamoja na kwamba sasa hivi tunaona kwamba simu sio kitu kizuri, lakini mimi binafsi pamoja na wadau wengine hasa wanaohusika na masuala ya teknolojia ya habari, kuna wakati watakuja kutengeneza simu ambazo zina muundo utakaoweza kuwasaidia watoto kwa ajili ya kujielimisha peke yake au kujielimisha tu. Kwa hiyo ninafikiri kwa sasa hivi bado pia kama wazazi tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawasimamia vizuri, tunawaelekeza ili kusudi waweze kuwa na tabia ambazo zitawasaidia wasiweze kuingia katika matatizo.
Okay. Asante. Lynnchristin, umesikia pongezi hizo?
Nimesikia, asante. Na nina kitu nimekumbuka wakati mwalimu anaongea. Uliuliza swali pale ukadhani kwamba walimu walivyotuma zile package imesaidia au vipi, na nikatoa mawazo yangu. Lakini pia nyingi huwa tunafanya maendeleo Tanzania wakati mwingine bila kuwaza uhalisia wa mazingira yetu. Mtoto wa mjini ambaye mzazi wake ana kompyuta, nyumba ina umeme na access ya iPhone, anaweza akapokea package. Mtoto wa kijijini je?
Ngumu.
Kwa hiyo bado kutokana na COVID imeleta gap kubwa sana. Na sio kweli, mimi naweza nikawa kwetu ni Ilula, lakini nina mjomba wangu ambaye yuko Dar es Salaam, na ukoo wetu labda umechanga changa. Ikitokea kwamba nina shule zinafungua naenda kusoma St. Mary's Dar. Lakini kwetu wapi ni Iringa, Ilula. Kiasi kwamba kipindi cha likizo au na anything happen narudishwa kijijini. Sasa wenzangu ambao wako mjini, ambao tuko Dar es Salaam moja, wenyewe walishapokea package kwenye zile simu. Vipi kuhusu mimi ambaye niko kijijini? Kwa hiyo tukubali tukatae, ni kwamba tumeathirika sehemu kubwa sana na corona. Kwa sababu hawa watoto wakirudi kwanza hawako katika stage moja. Kama wewe unajua kutumia iPhone, unajua kufanya maswali kwenye package, sijui hiyo. Mimi sijui kitu. Mimi niulize habari ya vinyungu, sijui na habari zingine. Kwa hiyo in a way bado.
Naona
Yeah.
Yaani kiukweli naona changamoto ni kubwa mno. Ngoja nikwambie, hata hawa tunaosema wako mjini, hata tunaosema wako mjini, yaani wewe unanipa mimi holiday package niifanye mimi, ni ngumu. Yaani ni ngumu sana kuweza kuitekeleza na kuifanya kama vile ambavyo walimu, nafikiri kama mwalimu alivyosema kuna mifumo itabadilika, basi tusubirie mifumo ikibadilika. Mimi kiukweli Mwalimu Nathan siamini kwenye online holiday package. Mimi nasubiria shule zikifunguliwa, najua mihula itasogezwa mbele, najua watakava wote kwa pamoja. Lakini mimi siamini sana kwenye hiyo, kwa sababu kwa kutumia hicho kigezo cha online ndio hapo tunajikuta watoto wetu wanaingia kwenye site za ngono, wanataka kupractice wenyewe kwa wenyewe watoto. Mwisho wa siku tunakwenda kwenye swala lile la mimba za utotoni ambalo ndio topic yetu kubwa leo. Na watoto wengi ukikuta kesi nyingi sasa hivi kwa hiki kipindi cha corona ni mwanangu amekuwa addicted to sexual hubs, zile sites za ngono. Kwa hiyo bado discipline, sijui mwalimu labda utusaidie ni nini tufanye kwa ajili ya kuipata hiyo discipline ya watoto wetu waweze kufanya vile ambavyo tunategemea. Kabla hujaongea mwalimu, naona dada Harriet amenyosha mkono. Karibu dada Harriet.
Asante, labda nilikuwa tu nataka nichangie hapo kwamba alivyosema mwalimu kwamba mimi ni kwamba Hizi habari za online package zimewasaidia baadhi ya watu, lakini kama tulivyoona kwamba changamoto bado imekuja, gap limekuwa kubwa kati ya walio na uwezo na access na wasio na access. Lakini pia naangalia hata walioko mjini bado elimu katika matumizi ya mitandao, elimu ya matumizi sahihi bado haijawa nzuri. Kwa hiyo tunapoingia kwenye huu mfumo labda wa online packages, tuangalie pia kwanza msingi tunaouweka katika elimu ya mitandao. Tumeona kwamba mitandao ni mizuri endapo utatumika vizuri na anayeutumia akiwa na elimu nzuri kwamba nini anatafuta. Lakini kama haikutumika vizuri, mitandao inaweza sasa ikawa ni chanzo kikubwa sana cha anguko na kuleta mimba za utotoni. Mkumbuke habari zote za ngono, habari zote zilizoko mbaya mbaya ziko humo mwenye mitandao. Kwa hiyo hapo kwanza tuweke msingi wa elimu katika namna ya kutumia mitandao pia.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa, nakubaliana naye Dairet. Mwalimu Nathan, labda una cha kutusaidia?
Mimi labda niunge mkono tu kwamba hii holiday package kuna baadhi ya wanafunzi wengi sana, kwa asilimia kubwa wataachwa nyuma. Wanafunzi wengi wataachwa nyuma na wanafunzi watakapokuwa wamerudi shuleni, walimu kimsingi watapata shida kuweza kujaribu kurecover hii situation. Walimu watapata shida. Lakini pia bado tu niseme kwamba kwa teknolojia ya sasa hivi tuliyokuwa nayo bado sio rafiki kwa watoto. Bado haifai watoto, kwa sababu kwenye zile site ambazo hazihitajiki wataingia. Kwa maana ya kwamba sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba baada ya COVID kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika swala zima la teknolojia. Mimi binafsi nilichokuwa nikifikiria, na kuna baadhi ya wadau mimi nilikuwa nikiongea nao, nikawaambia kwamba kwa matumizi ya simu kama hizi kimsingi itakuwa ni ngumu kuweza kudhibiti tabia za watoto. Vinginevyo labda kuje aina ya simu au aina ya device ambayo itakuwa imetengenezwa maalum kwa ajili ya masuala ya kujifunza. Na nafikiri hapo ndio mabadiliko yatakapoweza kuja kutokea katika sekta ya elimu. Lakini bado sisi kama wazazi bado tunahitajika kuendelea kuwa karibu na watoto wetu, kuendelea kuwaelimisha kwamba kipi kizuri na kipi ni kibaya. Hii itatusaidia sana kuweza kudhibiti tabia za watoto wetu na tutafikia hatua ya kuona kwamba hawa watoto wetu wako katika mazingira mazuri, lakini pia wako na tabia nzuri.
Lynnchristin, kuna hili swala la nidhamu, discipline. Watoto ile self discipline, lakini discipline ambayo watoto wanaiadapt kutoka kwa wazazi wao. Hello?
Nakusikia.
Unanisikia? Ha. Swala la discipline na ile self discipline na ile ambavyo wana adapt kwa watoto wao. Ina mchango gani kwenye hili swala? Kwa sababu mi naona swala ile nidhamu binafsi ina mata sana kwenye hili swala.
Kwanza nidhamu ndo kitu kikubwa sana nadhani kwenye maisha ya binadamu yoyote mwenye akili timamu. Nidhamu ndiyo ambayo inatusaidia sisi kujua kipi nifanye katika mazingira yapi na kwa upana upi na niishie wapi. Na wakati mwingine inatokana na ile self conscious ya binadamu, lakini wakati mwingine inatokana na malezi, mtu ambaye ana, kwa sababu kama mtoto ni lazima ulelewe.
Yes.
Ulelewe, uangaliwe katika misingi fulani. Kwa dada Hilda, kwenye familia yako unaweza ukasema kwamba labda mtoto kuvaa suruali ni sawa, ni malezi yako na ni nidhamu. Lakini kwenye familia nyingine akasema hapana, mimi sitaki mtoto wa kike kuvaa suruali. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna mtu ambaye anaweka standard na ana monitor hiyo hali. Sasa ya hapo kwamba nidhamu inahitaji muda. Nidhamu inahitaji mzazi ujitoe kwa hali na mali kwa wakati wote kuangalia kitu gani ni sahihi na ni kitu gani kinakubalika kwenye familia yako. Sasa unapokosa muda wa kuweka hizo standard na kuzifuatilia, ndipo hapo tatizo linaanza. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, ndio maana hata kuna wazazi wakati mwingine unaitwa shuleni unashangaa jinsi ambavyo unamfahamu kijana wako ni tofauti na sisi jamii tunavyomfahamu. Kwamba wewe kwako labda unasema mi kwangu hatusikilizage miziki ya Bongo Flava, sijui hatufanyi hiki na hiki, lakini huku mtaani mtoto wako ni konki.
Ndio mwimbaji.
Yaani ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo nidhamu inahitaji na follow up ya
Muda na ufuatiliaji. Nimependa kwenye ufuatiliaji. Kaka William, una cha kuchangia?
Katika swala la ufuatiliaji bado ni muhimu kwa wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine unakuta anamwacha mtoto, mtoto anakuwa huru. Sasa hilo baadaye linakuja kutuletea shida kama walimu. Kama mtoto anakuwa huru, na wakati mwingine unaweza kukuta ushirikiano wa mzazi na mzazi na mwalimu unakuwa ni mgumu kiasi cha kwamba wakati mwingine mzazi anaweza pia asijue tabia za mtoto. Unaona? Kwa hiyo sasa sisi kama wazazi na vile vile pia hata kwa upande wa walimu ni vema kuwa na ushirikiano ili kusudi tuweze kufahamu mazingira ya mtoto shuleni anakuwaje, nyumbani anakuwaje, lakini pia hata na jamii na yenyewe pia inajaribu kusaidia, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi jamii, yani mtoto anabaki kuwa wa mwenye mtoto, mtoto anakuwa tena sio wa jamii. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi yani ni pande nyingi ambazo zinahitajika kuweza kushirikiana kuhakikisha kwamba huyu mtoto tunamtengeneza anakuwa ni mzuri pande zote, upande wa shuleni huko, upande wa jamii, lakini vile vile na hata nyumbani.
Okay. Tuna dakika 10, tuna dakika 8. Tuna dakika 8 sasa hivi. Kama kuna mtu anataka kuongea chochote kabla Lynnchristin hajatufungia siku yetu ya leo, una chochote cha kuongea kuhusiana na mada yetu na tuliojadili? Karibu sana. Nyosha mkono utapata nafasi. Mama Miriam, unaona umechelewa lakini bado una nafasi ya kusema chochote kwenye siku yetu ya leo. Yes, Saidi, karibu kaka Saidi, karibu. Hello, unatusikia kaka Mtengule? Kaka Mtengule unatusikia? Sijui ni nini kimetokea. Nafikiri atarudi. Kama kuna mwenye dada Harriet una cha kuongea?
Mimi nishukuru tu kwanza kwa kukaribishwa kwenye huu mkutano mzuri, na labda pia kidogo tu niombe kwamba katika suala la mimba za utotoni kwa kweli bado ni changamoto hasa katika hiki kipindi chetu cha COVID. Kwa hiyo mimi ningetamani sana wadau tuendelee kuongeza nguvu katika kuelimisha jamii kupitia mitandao, lakini pia na vipindi vya television, kwa sababu naona changamoto ni kubwa na bado hatujaweza kuifikia jamii kwa ukubwa wake. Na nafikiri huu mkutano ni mzuri na unaweza umeleta mwanga nini ambao wanaweza wakayapeleka kwa watu. Pia kwamba kuna somo la stadi za kazi katika nyakati tulizosoma sisi lilitusaidia sana kuwa unatumia muda mwingi kufanya kazi labda za bustani, kazi za mikono mbalimbali. Hili ni somo ambalo mimi limenikuza, na hata ukija nyumbani kwangu utaona bado nina bustani. Sasa hivi hapa nilikuwa natoka nikanyweshe. Ni kitu kimenilea na mpaka nazeeka nacho. Kwa hiyo tukijitahidi pia katika mitaala, wakati tunapopeleka hizi taarifa, waangalie ni namna gani watoto watarudishiwa ile stadi za kazi. Basi hata mtoto akiwa nyumbani, hata kama eneo dogo, hata kupanda mboga kwenye madumu hata ya maji, kwenye viroba, aweze tu kufanya kazi zozote za nyumbani, inamkipize na inamuondolea pia zile stress za kwenda kuzunguka na kutafuta furaha kule na kule. Kwa hiyo hii pia itasaidia mabinti zetu wanakuwa wanajua kujitegemea. Yani haingii kwenye hatari zaidi.
Anakuwa anaweza kujitegemea, na hata akiingia kwenye ndoa ana uwezo wa kufanya kitu kikamuingizia hela hata ni ndogo. Itatusaidia sana pia hii.
Tarajia kwamba leo ningekujoin, lakini bahati nzuri nimeweza kujoin kwa dakika zote. Asante sana na siku nyingine tualike.
Okay, asante sana. Lynnchristin,
Ndio.
Tukamilishie siku yetu ya leo. Naona imekuwa ni siku nzuri sana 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 na wazazi tumetoka na kitu kikubwa mno leo.
Sawa.
Tuambie, tuna dakika 5. Tupe neno la mwisho.
Sawa. Kwanza kabisa ukumbuke mzazi ndio kila kitu kwa mtoto. Yaani wewe ndio mwalimu wa kwanza. Mtoto wako atakapofanikiwa, mtoto wako atakapoharibikiwa, hatutamlaumu mtu mwingine yoyote isipokuwa wewe mwenyewe. Jamii ipo kukusaidia wewe, lakini amini kwamba mnufaikaji mkubwa wa mtoto wako wa kwanza ni wewe. Kwa hiyo usitegemee external factors zikulelee mtoto wako wakati wewe mwenyewe hujaweka misingi imara ya kumlea huyo mtoto. Lakini pia kama tunaona package za kutoka shule zina umuhimu na tunaamua kuwapa watoto simu, basi tuangalie, je, umempa mtoto wako elimu ya kutosha juu ya elimu ya mitandao? Anajua kumiliki hicho kifaa? Anaweza kukihandle? Maanake mwisho wa siku tutaanza kupata watoto wana misongo ya mawazo. Mi nakumbuka nilipokuwa mdogo kuna picha za kutisha nilikuwa nikiangalia, hiyo siku silali, kwa sababu ile picha inanirudia akilini, na ukinituma nenda chumbani naogopa, namwambia dada yangu naomba nisindikize. Kwa hiyo pia kuna mambo ambayo watoto wanayashuhudia kwenye hiyo mitandao, inawaharibu pakubwa sana kisaikolojia. COVID itaisha, tutafungua shule, lakini tutashangaa baadaye sasa kuanza kukaa kwenye mstari na watoto wasome, tukawa tumewaharibu kwa nafasi kubwa sana kisaikolojia. Kwa hiyo tuangalie kama kuna umuhimu mtoto apewe, na kama hamna umuhimu hauna haja ya kuwa na excuse kwamba lazima nimpe kompyuta au iPhone au nimpe sijui simu kwa ajili ya package. Package isiwe an excuse. Usikie majukumu yako ya kutoa elimu husika kwa mtoto kwa sababu tu ya teknolojia. Lakini pia hizi mimba za utoto tunaweza tukaona ni changamoto, lakini kuna magonjwa makubwa sana sasa hivi mbali na mimba. Kwa hiyo ukitumia muda wako, mtoto ni sana biashara. Biashara yoyote ambayo inafuatiliwa, inajaliwa, huwa inaleta mazao. Kwa hiyo hata kwa mtoto viko hivyo hivyo.
Asante sana jamani, nashukuru sana, nimefurahi kuwa na nyinyi leo kwa kweli. Meeting imekuwa ni nzuri, lakini video yetu tumerekodi, tutaiedit na tutaiweka YouTube. Irene, asanteni sana. Asanteni.
Asante, bye.
Bye.
Hey, IOP people, I miss you.
Asante jamani, kwaherini, asante sana.
Bye.
Yeah.